Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Darsa letu wakati tulipokuwa tukiliakhirisha, tulikuwamo bado katika sura ya 13, Suratu Raadi, na tulisimama katika aya ya 36, kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, walladhina atainahumul kitaba yafrahuna bima unzila ilaik. Aya hii Allah Tabaraka wa Taala alikusudia kuwazungumza Mayahudi na Manaswara walioingia katika Uislamu baada ya ujio wa Mtume Muhammad, ka Abdullah ibn Salam na wengine. Kwa hivyo ndiyo Allah katika aya hii anawazungumza hao ambao walikuwa katika Uyahudi, walikuwa katika Unaswara, lakini baada ya ujio wa Mtume na kitabu chake cha Qur'ani wakagundua kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa haki na yaliyokuja ndani ya Qur'ani yanakwenda sambamba na yaliyokuja ndani ya Taurati na Injili. Kwa sababu hiyo basi walimuamini Nabii Muhammad na wakaifurahia Qur'ani wakiamini kwamba ni muongozo sahihi uliotoka kwa Allah Tabaraka wa Taala. Ndiyo Mwenyezi Mungu anawazungumza watu hao, walladhina atainahumul kitaba, na wale ambao tuliwapa kitabu kabla yako Muhammad, yafrahuna bima unzila ilaika, wanafurahi kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na neema uliyoteremshiwa Muhammad. Wanaiamini, wanaikubali na wanauona utukufu wa kitabu hicho. Wa minal ahzabi, lakini miongoni mwa vikundi mbalimbali wakiwemo hao hao Mayahudi, wakiwemo hao hao Manaswara, man yunkiru ba'dahu, wapo wanaokanusha baadhi ya Qur'ani wakasema haya mengine yana ukweli, lakini haya mengine aa. Wako wanaosema hivyo. Hao ni makafiri, watu ambao wanaamini baadhi ya kitabu wakakanusha baadhi ya kitabu hicho hicho. Wa minal ahzabi man yunkiru ba'dahu, ndipo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake kwa mnasaba wa hawa wanayoikanusha Qur'ani na kuikataa, wanaomkanusha Nabii Muhammad na kumkataa, anaambiwa Bwana Mtume, kul, sema uambie, innama umirtu, hakika si vingine mimi naishi kwa amri nilizopewa na Mola wangu. Umirtu, mimi nimeamrishwa, an aabuda Allaha, kumpwekesha Allah tabaraka wa taala katika ibada, wala ushirika bihi, wala nisimshirikishe Allah subhanahu wa taala. Hii ndiyo amri niliyopewa na mimi naishi katika amri hiyo. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina, wanadamu amri waliopewa ni amri ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na wanapotekeleza ibada zao wazitekeleze kwa njia ya ikhlas.
Kwa njia ya kutaka radhi za Mola wao, wasifanye ibada yoyote ile ikaambatanishwa na malengo mengine ya kidunia. Hiyo ibada Allah tabaraka wa taala anatoka. Ibada yoyote ambayo mtu ataifanya akaambatanisha pamoja na Allah malengo yake, ibada hiyo Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala haitambui, na kwa maana hiyo hailipi. Ndiyo maana katika Suratul Ahzabi akimsifu Bwana Mtume na wafuasi wake anasema Allah mtukufu, Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja na Bwana Mtume katika imani, katika taa, walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffari. Allah anatoa habari kwa maana ya insha kwamba wawe na msimamo madhubuti, wawe wakali sana kwa makafiri. Watu walio pamoja na Bwana Mtume huwa wakali dhidi ya ukafiri na makafiri, lakini ruhamau bainahum, wenyewe kwa wenyewe wanapaswa kuoneana hurma, wanapaswa kupendana, wanapaswa kusaidiana. Ruhamau bainahum. Alafu akasema tarahum rukaan sujadan, wanayafanya haya kwa madhumuni gani? Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanaswali, wanarukuu, wanasujudi, si kwa madhumuni mengine. Yabtaghuna fadlan min Allah, wanataka fadhila kutoka kwa Allah, wa ridwana, na wanataka radhi kutoka kwa Allah. Kwa hivyo ukifunga utake fadhila kutoka kwa Allah, ukitoa sadaka utake ridhwani kutoka kwa Allah, ukimsaidia masikini utake ridhwani kutoka kwa Allah, wa halumma jarra. Hivyo ndivyo wanavyotakiwa kuwa Waislamu. Walladhina atainahumul kitaba, wale ambao tuliwapa vitabu kabla yako Muhammad, ambao ni Mayahudi na Manaswara, yafrahuna, wao wanashukuru, wanafurahi, bima unzila ilaika, wanafurahi na kushukuru kwa kitabu ambacho umeteremshiwa Muhammad. Wanaziona faida zake, wanauona ukweli wake na uhakika wake, kama ilivyokuja katika aya nyingine, wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidhu minad-dam'i mimma arafu. Wanaposomewa Qur'ani akina Abdullah ibn Salami na wengine, kwa kuwa wanaijua Qur'ani na madhumuni iliyokuja nayo, utayaona macho yao yanamwaga machozi. Kwa nini wanalia? Mimma arafu, kutokana na kile walichokijua minal haqi, ambao ni ukweli. Kwa hivyo wao wanalia machozi ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Wa minal ahzabi, na miongoni mwa makundi katika hao Mayahudi na Manaswara, man yunkiru ba'dahu, yupo ambaye anakanusha ukweli wa Qur'ani katika baadhi ya hizo aya zake au sura zake. Kul, anaambiwa Nabii Muhammad, sema, utangazie ulimwengu, innama Hakika si vingine, umirtu an a'buda Allaha, mimi nimeamrishwa kumpwekesha Allah subhana katika ibada, wala ushirika bihi, na wala nisimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Ay qul ya Muhammad innama umirtu biibadati llahi wahda la ushiriku ma'ahu ghairahu, nisimshirikishe pamoja na Allah asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno anaamrishwa Bwana Mtume awajibu makafiri. Maneno hayo kadhalika naamrishwa mimi na wewe kuwajibu makafiri mahala popote na wakati wowote. Asikupige kampeni kafiri akakutoa katika msimamo wako wa dini. Mwambie umirtu, mimi ninaishi kwa amri za Allah, na amri ya Allah nimeamrishwa mimi an aabudahu, kumwabudu yeye Allah subhana, wala ushirika bihi shay'a, na wala nisimshirikishe na chochote. Ilaihi, katika ibada hiyo, katika taa hiyo, katika imani hiyo, ad'u, mimi ninawalingania watu na wao waje katika taa hiyo, waje katika imani hiyo. Wa ilaihi, na kwake yeye Allah tabaraka wa taala, maab, ndiyo marejeo ya viumbe wote. Ilaihi maab, kwa Mwenyezi Mungu ndiyo marejeo ya wote. Na ndiyo maana kwa kuwa hilo ni la uhakika, Allah tabaraka wa taala akawataka watu kujiandaa na safari ya kurejea kwake, kwa sababu suala la kurejea kwa Allah hili halina mushkil wala halihitaji tena dalili. Shawahidi zinatuonyesha jana tulikuwa na huyu, leo hatunaye. Juzi tulikuwa na yule, leo hatunaye. Wengine wamezikwa Kawe, wengine wamezikwa Mwanakwerekwe. Ili suala halina matatizo yoyote wala halihitaji dalili. Ule utokeaji wake ndio dalili zake, lakini cha msingi vipi tunarejea kwa Allah tabaraka wa taala. Bila shaka tuko pamoja. Wakadhalika anzalnahu, Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anapiga mfano, anasema wa mithlu inzali lkutubi sabiqa, mfano ule ule wa uteremshaji wetu wa kuviteremsha vitabu vilivyotangulia. Anzalna hadha alqur'ana, ndivyo tulivyoiteremsha Qur'ani hii, bilughati larabi, kwa lugha ya Kiarabu. Wakadhalika, kama tulivyoviteremsha vitabu vilivyotangulia tukawahusisha navyo baadhi ya mitume, anzalnahu, ndivyo tulivyoiteremsha Qur'ani hukman, kuwa Qur'ani ndiyo mahala pa kupatikaniwa maamuzi, ndiyo mahala penye kupatikaniwa miongozo, ndiyo mahala pa kupatikaniwa sheria. Allah tabaraka wa taala ameiteremsha Qur'ani. Zingatia sana neno hukman, kwa ajili iwe ndiyo mahkama, kwa ajili iwe ndiyo mahala pa kupata sheria, kwa ajili iwe Qur'ani ndiyo mwongozo wa maisha ya wanadamu, namna gani wataishi katika dunia. Kwa hivyo Qur'ani kwa ujio wake haipaswi kuacha nje ya maisha yetu ya kila siku. Mahakamani ilikuwa tuikute Qur'ani, Ofisini ilikuwa tuikute Qur'ani, maskulini ilikuwa tuikute Qur'ani, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anzalnahu hukman. Tunafahamiana, Allah ameiteremsha kuwa ni mahkama, ameiteremsha kwa ajili ya kuwa hukumu Qur'ani hiyo Arabia, akaiteremsha kwa lugha ya Kiarabu. Ameiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo Qur'ani siyo makhluq, Allah ameiteremsha tu kuja kwetu, Lakini Qur'ani kalamullahi al-azaliyu, ni maneno ya Allah tabaraka wa taala ya azali, kama ilivyokuwa yeye mwenyewe hana mwanzo na maneno yake hayana mwanzo, kama ilivyokuwa yeye mwenyewe hana mfanano na maneno yake hayana mfanano kadhalika. Tayib, ai wa mithlu inzali lkutubi sabiqati anzalna hadha alqur'ana bilughati alarabi, kwa lugha ya Kiarabu. Kwa madhumuni gani? Litahkuma bihi baina nnasi. Unaiona kazi ya Qur'ani, eh? Sio tu ya kuswalia Waislamu. Qur'ani haikuletwa tu ya kuswalia. Allah anamwambia mtume wake litahkuma baina nnasi, hii ndiyo mahakama, huu ndiyo utawala bora, hizi ndiyo sheria na huo ndiyo uadilifu. Hauwezi kupatikana utawala bora nje ya Qur'ani, hauwezi kupatikana uadilifu nje ya Qur'ani, hawezi kupatikana kiongozi wa haki atakayekuwa nje ya Qur'ani. Lianna alqur'ana, kwa sababu Qur'ani unzila, imeteremshwa liyakuna mahkaman, ili Qur'ani iwe ndiyo mahakama, ndiyo mahala pa kuchukulia hukumu na maamuzi. Hadhir Waislamu. Tayib, aliyoiteremsha Qur'ani anaizungumza katika sifa hiyo. Katika aya nyingine anatuambia inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwamu wa yubashiru almu'minina, imekuja kuwaongoza watu wafike katika yale yaliyo na maslahi katika dunia yao na akhera yao, lakini itoe bishara kwa umini kwamba wao wameshathibitikiwa na malipo makubwa sana. Kwa bahati mbaya, tena bahati mbaya ya bahati mbaya, kuiona leo Qur'ani imebakishwa kuingia nayo msikitini tu, kwamba tutasoma swala, yani tutaswali kwa kupitia Qur'ani, lakini Qur'ani haina nafasi tena katika maisha yetu ya kawaida. Hatuwezi kuongoka, hatuwezi kuwa wakweli, hatuwezi kuwa waaminifu, hatuwezi kuwa waadilifu, hatuwezi kuongozana kwa haki madam Qur'ani tumeamua kuifanya ya msikitini. Tumefahamiana? Tayib, Mola wetu mtukufu anatusomesha hivyo, eh? Wala initabaata, hapo mahala muhimu kupashika. Wala initabaata ahwaahum, anazungumzwa maneno haya Bwana Mtume ala tariqi lfardhi, katika njia ya kukadiria. Lianna Rasulallahi sallama maasumu, Mtume yeye ni maasum, kwa hivyo anazungumzwa yeye, lakini tunakusudiwa mimi na wewe ndugu yangu. Zinduka, Mola wako anakwambia Wala inittaba'ta ahwaahum, wallahi kama utafuata yale matamanio ya watu waliokaa huko wakaamua hizo ndio ziwe sheria, huo ndio uwe mwongozo katika maisha ya dunia. Ukiamua kufuata matamanio hayo na mapenzi hayo, baada ma jaaka minal ilmi, ukaacha ule mwongozo uliokuja kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Anasema nini Mwenyezi Mungu? Malaka minallahi min waliyin wala waqi. Elewa utafikwa na adhabu za Allah, na hunaye mpenzi atakaye kuombea wala atakayesimama kukukinga na adhabu ya Allah. Maana yake kama utaacha mwongozo wa Qur'ani ukaamua sheria nyingine walizokaa watu kwa mapenzi yao, baada ya kushiba wakasema hizi ndiyo sheria, na wewe ukazikumbatia na kuona hizo ndiyo sheria. Malaka minallahi min waliyin, Mungu anasema hunaye rafiki, hunaye mtetezi, ni lazima akuadhibu kwa sababu huna mtetezi, wala waqin, wala wa kukukinga na adhabu zake. Lazima tu utakwenda katika adhabu zake. Tunafahamiana vizuri. Jalla jalalu subhana. Wala in ittaba'ta ahwaahum ba'da ma ja'aka min alilmi, ay wala in ittaba'ta almushrikina, kama utawafata washirikina, fima yad'unaka ilaihi, katika yale wanayokupiga kampeni, minal ahwai wal arai, na mawazo mbalimbali, baada ma ataka Allahu minal hujaji wal barahin, baada ya kile alichokupa Allah ambacho ni hoja na dalili mbalimbali. Malaka minallahi min waliyin wala waqi, ay laisa laka nasirun, hunaye wewe wa kukunusuru, yansuruka, atakaye kunusuru na kukuhifadhi, au yuqika au atakaye kukinga wewe min adhabi llahi. Walmaqsudu tahdhiru lumma. Aya hii kilichokusudiwa na kulengwa kupewa tahadhari ummati Muhammad, bila shaka ndio mimi na wewe. Kilichokusudiwa katika aya kupewa tahadhari sisi ummati Muhammad, wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, tumepewa tahadhari kwamba tusije tukaacha muongozo ulioletwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walmaqsudu tahdhiru lummati min ittibai ahwa annasi, hatutakiwi kufuata matamanio ya watu. Lianna almaasuma, kwa sababu mtume anayehutubiwa hapa yeye ni maasum. Sasa idha khutiba bimithli dhalika, akihutubiwa katika mfano wa maelezo yalivyokuja, kana algharadhu, linakuwa lengo hapa tahadhira nnasi, kuwahadharisha watu. Imamu al-Qurtubi rahmatullahi alayhi anasema alkhitabu linnabii sallallahu alayhi wasallam, maneno anazungumzwa Bwana Mtume sallama, walmuradu, lakini kilichokusudiwa al-umma, ummati Muhammad. Tunafahamiana Waislamu. Allahu akbar. Ma laka minallahi min waliyin wala waqi, hutompata wa kukunusuru Na kukukingia kifua, kukutetea kwamba usipate adhabu za Mwenyezi Mungu. Katika Suratu Banu Israila, Mwenyezi Mungu anamzungumza mtume wake, anasema wa inkadu, makafiri kwa njama walizonazo, anaambiwa Bwana Mtume walikaribia, in mukhaffafatun minathaqila asluhu wa innahum kadu, hakika ya makafiri walikaribia. Walikaribia nini? La yaftinunak, wakufitini, wakuondoshe, wakuweke mbali, wakufitini na nini? Anilladhi auhaina ilaika, wakuweke mbali na Qur'ani. Makafiri walikaribia wafanikiwe, anasema Allah subhanahu wa ta'ala. Namna makafiri walivyokuwa na kampeni na mipango, kama Mungu hajakupa hatua utakuja kuingia katika shimo la mbomokea, eh? Ndio pale walimwambia Bwana Mtume, sie twaweza tukakaa na wewe kuzungumza na wewe, lakini kwa nafasi yetu Makuraishi wa Maka na utukufu wetu, tukae pamoja na Bilali, tukae pamoja na Khababi, tukae pamoja na Suhaib. Hawa si watu wa kukaa na sisi. Angalau kama haiwezekani, basi hawa wapangie muda wao, alafu na sisi tuwe na muda wetu. Bwana Mtume kibinadamu akajua hii mijitu mijinga inaona nafasi hii kwa sababu tu ya ukafiri, lakini wakiingia katika Uislamu hawa watakuja kushikwa na innamal mu'minuna ikhwa. Akataka kukubali awe anakaa nao. Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril haraka akamwambia, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajha, sawa, wala ta'du ainaka anhum, macho yako watu wa kuwaangalia ni hawa, watu wa kukaa nao ni hawa. Hawa watu sio wa kukaa nao mbali. Nyie duniani hapa leo, ikiwa utasogea kukaa na mnene fulani wa dunia, basi na wewe unanenepa kama yale makuku yanayopigwa sindano yakanenepa, na wewe unanenepa. Kumbe hizi darsa za kukaa humu, hawa ndio watu wa kukaa nao na hawa ndio watu walio na thamani mbele za Allah. Lakini wewe akili yako ikimuona mtu mwenye suti labda kazungukwa na ulinzi mkali hivi, unaona kabisa na mimi ningekaa pale pembeni pake nikapata picha. Ushafahamu? Mungu anamwambia wala tatrud ainaka anhum turidu zinata alhayati ad-dunya. Unafahamu vizuri. Kwa hivyo anamwambia mtume wake, wa inkadu la yaftinunaka min alladhi auhaina ilaika litaftaria alaina ghairahu, ili wewe ulete maneno mengine, kwa lugha nyepesi ulete tafsiri nyingine, kama leo tunavyozishuhudia tafsiri nyingine kwa wale watu walio karibu na watu wa dunia. Zile tafsiri zilizokuja huwa zinawekwa kando, zile zinatafuswa tafsiri nyingine kwa ajili tu ya kuwafurahisha watu wa dunia. Na haya tunayashuhudia wakii katika zama zetu. Kwa hivyo anaambiwa Bwana Mtume, walitaka ufanye hivyo ili wewe uweze kubadilisha mazingira, ulete tafsiri sio zile zilizokuja. Wa idhan, kama wangelifanikiwa kukuongoza katika njia hiyo wanayoitaka, latakhadhuka khalila, hapo ungelikuwa rafiki yao, kila mkutano ungelitafutwa, Muhammadi yuko wapi? Umefahamu eh? Latakhadhuka khalila, wangelikufanya rafiki mpenzi kwa.
Kwa sababu unatafsiri vile wanavyotaka wao. Na huo ndio ushahidi katika dunia hii. Ukiwaona watu wako pamoja na watu wa dunia, mara nyingi elewa hao watu wanatafsiri wanavyotaka watu wa dunia. Sio mie, maneno ya Allah, Latakhadhuka khalila, wangelikufanya rafiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeondoka katika yale mafunzo yaliyokuja, Anasema hivyo Mwenyezi Mungu Subhana, walaula an thabbatnaka, lau kama sikukupa msimamo na kukuthibitisha, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'a, ulikaribia kumili katika yale matakwa yao, Ikiwa Bwana Mtume maasum, Allah tabaraka wa taala anasema karibu amili, mimi na wewe tunaokwenda na matumbo yenye njaa, wewe sio wa kumili, umezama. Umefahamu shekhe? Tahadhari sana, Mungu akikupa ilmu yako, hasa ilmu tunayoizungumza hii, itumie ilmu yako kwa ajili ya akhira. Na ili uweze kuitumia ilmu yako kwa ajili ya akhira, jitahidi sana inavyowezekana, watu wa dunia usiwe karibu nao. Umefahamu? Sahihi. Ndiyo anasema Mwenyezi Mungu baada ya aya hiyo, wa idhan, na kama ungelibadilisha maelekezo yetu ukenda wanavyotaka watu wa dunia, anasema Mwenyezi Mungu, la adhaqnaka dhifa alhayati wa dhifa almamati, lazima tungelikuonjesha adhabu maradufu hapa hapa duniani, na huko akhera unakokwenda kuna adhabu maradufu, kwa sababu wewe unajua, lakini tafsiri huitoi inavyotakiwa kwa sababu ya kutetea ubwabwa wako, na watu wengine unawafanya waamini kwamba hiyo ndiyo tafsiri sahihi, utapata adhabu mara mbili. Sawa? Tayib, aya zetu zinaendelea. Walaqad arsalna rusulan min qablika, anaambiwa Sayyidina Muhammad, suala la kupelekwa mitume, wewe haukuwa wa mwanzo, wewe sio mtume wa mwanzo. Arsalna rusulan min qablika, wallahi tumeshawapeleka mitume kabla yako. Wajaalna lahum azwaja, alafu tumewafanya hao tuliowapeleka kuwa na wake. Kwa hivyo kuoa kwa mtume sio aibu kama wanavyosema mushiriku la Arabi kwamba Muhammadi mtume gani anashughulika na kuoa tu yeye. Kuoa sio aibu, bali kuoa ndiyo katika heshima zinazomheshimisha mwanadamu, Kwa sababu Nabii Muhammadi ni mwanadamu, au sio? Katika Al-Kahfi Allah anasema kumwambia mtume wake, sema innama ana basharun mithlukum, hakika si vingine mimi ni mwanadamu kama nyinyi. Nikienda sokoni siyo jambo geni, kwa sababu masoko kunapatikana huduma. Nikioa mie siyo jambo geni, kwa sababu mimi ni mwanadamu. Nikilala na njaa siyo kasoro, kwa sababu mwanadamu hakamiliki. Nikipata mtoto ni jambo la kawaida, Innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, tofauti yangu mimi na nyinyi, mimi nimefunuliwa wahai na Mola wangu, Wahai unasema annama ilahukum ilahun wahidun, Mungu wenu anayepasa kuabudiwa ni Mungu mmoja. Faman kana yarju liqaa rabbihi, kwa hivyo mtu yoyote Aliyekuwa na matarajio na imani kuna siku atakutana na Mola wake. Mtu yeyote yule aliyekuwa na imani na matarajio atakutana na Mola wake. La kufanya nini? Falyamal amalan saliha. Kama una imani utakufa, fanya amali njema. Kama una imani utakaa kaburini, fanya amali njema. Kama una imani utakuja kulipwa, fanya amali njema. Ndivyo anavyotuelekeza Mola wetu, eh? Faman kana, basi yule atakayekuwa yarju liqaa rabbihi, anataraji siku moja atakutana na Mola wake, falyamal amalan saliha wala yushrik biibadati rabbihi ahada, wala asimshirikishe katika ibada anazomwabudu Mola wake na yoyote. Mtu yoyote aliyekuwa na uhakika wa hilo la kujiandalia kwenda kukutana na Mola wako, sio pesa nyingi, eh? Kujiandaa kwenda kwa Mola wako sio watoto wengi, eh? Kujiandaa kwenda kwa Mola wako sio majumba mengi ya ghorofa na magari mengi. Falyamal amalan saliha wala yushrik biibadati rabbihi ahada. Tunakwenda pamoja, eh? Tayib, wajaalna lahum azwaja, hao mitume hao, kuanzia baba wa mitume au baba wa walimwengu Nabii Allahi Ibrahim, yeye mwenyewe ndio wa mwanzo aliyeumbiwa mke, eh? Akampata mama yetu Hawaa. Kupitia wawili hao wameujaza ulimwengu. Azwajan wa dhurriya, mitume hao walioa na wakapata watoto. Mwenyezi Mungu anamzungumza Suleimani, wawaritha Suleimanu Dauda, Suleimani akamrithi nani? Daudi. Daudi alikuwa baba, Suleimani alikuwa mtoto. Sawa. Tayib, kwa hivyo walikuwa na watoto. Wama kana lirasulin, na hakuwa mtume yoyote haikuwa kwa mtume yoyote an yaatia biayatin, kuleta muujiza wowote, illa biidhnillahi, isipokuwa mpaka Mungu atake. Ukisikia Musa alikuwa na miujiza 9, alitaka Mungu. Ukisikia Isa alikuwa na miujiza ya ihyaul mauta, ni kwa sababu alitaka Mungu. Ukisikia alitoka ngamia katika tundu katika jiwe, elewa kwamba Mungu alitaka, ndiyo Saleh akamtoa yule ngamia, eh? Kwa hivyo miujiza hailetwi na mtume, bali Allah tabaraka wa taala ndiyo anayeleta miujiza. Na katika sura nyingine anatuambia Mola wetu, iqtaraba linnasi hisabuhu, si ndio? Wahum fi ghaflatin mu'ridun ma yaatihim min dhikrin muhdath, ndio eh? Min dhikrin illa istamauhu wahum yal'abun lahiyatan qulubuhum, watu hawapo, wamezama katika dunia yao. Watu wana mikakati ya miaka 5 ijayo, nani awe na mimi nitakuwa nani, akishakuwa nani, katika nafasi gani? Lahiyatan qulubuhum wa asarru najwa, eh? Alafu wananong'onezana kuhusiana na Qur'ani na Mtume Muhammad. Allahu akbar! Waislamu, kwa uhakika kabisa siku zetu zinahesabika, dakika zetu zinahesabika, sekunde za pumzi zetu zinakwenda ukingoni. Kila mmoja wetu aamue abadilike, arudi kwa Mola wake, amuombe msamaha kule alikoteleza, Na kama mwanadamu hawezi kusema mimi sijateleza. Kila mmoja wetu arudi kwa Mola amuombe msamaha, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ghafiru dhambi wa qabilu taubi, yeye anasamehe dhambi na anakubali samahani. Anachotaka kutoka kwetu samahani ya kweli. Huu ndio wakati wetu ambao Allah ametudirikisha tukawemo ndani ya wakati huu. Kama ni wakati mbovu ndio tumo, kama wakati wa dhulma ndio tumo, kama wakati wa kitabu kukifungia katika makabati ndio tumo. Ndio ile aya ya Mwenyezi Mungu wakati wetu huu, alaikum anfusakum, kila mmoja wenu sasa ile wanayosema Waswahili, ya Rabbi mama yangu, Mama amezaa watoto 20, lakini wakati wa kulia kumlilia mama yao hawasemi we mama wetu we, kila mmoja anasema mama yangu. Huu umefika sasa, ni wakati wa wewe mwenyewe kupambana na mafanikio ya nafsi yako. Tumefahamiana? Usimuangalie mtu, jiangalie wewe mwenyewe. Tunakwenda pamoja, eh? Wama kana lirasulin, na haiwezekani kwa mtume yoyote an yaatia biayatin, kuleta muujiza wowote, illa biidhnillahi, isipokuwa mpaka atake Mwenyezi Mungu, eh? Likulli ajalin kitabun, kila muda, kila litakalotokea katika muda fulani, elewa hilo limeandikwa katika lauhil mahfudhi. Sawa, wala halitokei jambo geni, kila jambo limesharekodiwa. Ukiona limetokea leo, elewa ni wakati wake wa kutokea umefika, na haliwezi kutokea jambo lolote isipokuwa ni kwa ilmu ya Allah, na kwamba hilo jambo linajulikana toka azali, kwamba tarehe fulani, siku fulani, wakati fulani, mahala fulani litatokea jambo fulani kwa sababu fulani. Likulli ajalin kitabu, kila muda una maandishi yake ulioandikwa. Jana tumemzika hapa ndugu yetu, kaondoka kiurahisi, ghafla tu kaondoka maskini, ndio kashaondoka huyo. Tafahamu, itabaki hiyo lugha, hajaumwa, lakini ndio kashaondoka huyo. Mawazo yanaweza yakakupitia, labda nitaonana naye uchochoro huwapo, huonani naye, ndio kashaondoka huyo. Siku ya kwanza utakuwa na matumaini, wiki ya kwanza utakuwa na matumaini, mwezi wa kwanza utakuwa na matumaini, mwaka wa kwanza utakuwa na matumaini, mwisho matumaini yatayayuka, ndio kaondoka kweli huyo. Tafahamu, wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Ndio maana tunahimizana kukaa maeneo yaliyo salama, hata ule umauti ukitufika utufike katika maeneo salama. Hii tunafahamiana, eh? Tukae maeneo salama, umauti ukitufika utufike katika maeneo salama, kwa sababu hakuna hata mmoja wetu hapa aliye na uhakika kwamba atawahi kuiswali swala ya Isha. Lakini maadamu uko hapa, hata ukikufika umauti, kwanza sisi tuliopo humu, watoto wako, familia yako, Zanzibar nzima itapata taarifa fulani amekufa akiwa ameshika kitabu cha Allah katika mikono yake. Lakini sio hivyo tu, amekaa itikafu msikitini. Lakini sio hivyo tu, alikuwa ana udhu, kama kwamba haitoshi kaelekea kibla. Ziangalie hizo sifa Na wakati huko tumeelekezwa udhkuru mahasina mautakum, yatajeni mazuri ya maiti zenu. Hivi ukifa ukatajwa katika sura hiyo, wewe mwenyewe unasemaje? Mwanao atafurahi kiasi gani? Umefahamu eh? Tujitahidi kukaa maeneo salama. Tayib, anaendelea kusema likulli ajalin kitabu. Baada ya hapo Allah tabaraka wa taala anasema yamhaqu Allahu ma yashau wa yuthbitu, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anayafuta yale anayotaka kuyafuta, wa yuthbitu, na anayathibitisha yale anayoyataka kuyathibitisha. Kwa nini? Wa indahu ummul kitabi, na hiyo lauhil mahfudhi iko katika mamlaka yake Allah subhanahu wa ta'ala. Neno yamhaku ay yansakhu, anafuta Mwenyezi Mungu ma yashau naskhahu minasharai. Mungu huleta sheria kwa wakati fulani, pengine kuwasogeza watu katika jambo fulani, alafu Mungu anaiondosha sheria ile. Hili liko katika mamlaka ya Allah, kama ilivyokuja kuhusiana na sheria za ulevi. Mungu aliusifu ulevi, Mungu akasema ulevi una faida, lakini mwisho wake akasema ulevi ni katika amali za sheitani, si ndio? Ehe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu huleta sheria, pengine watu wamezama sana katika jambo fulani, Mungu huleta sheria kidogo ya kupoza, baadaye anawatoa, anawasogeza. Ndio anatuambia yamhaku Allahu ma yashau wa yuthbitu, kama ilivyokuja katika Al-Baqara, ma nansakha min ayatin au nunsiha naati bikhairin minha, tukifuta aya basi hukumu tunaleta iliyo bora, wepesi wa kutekelezeka na kadhalika. Ay yansakhu Allahu ma yashau nuskhahu min ash-shara'i wal ahkami. Tayib, wa suhufa almalaikati alkiram, pia Mwenyezi Mungu anafuta katika yale maandishi walioandika wale malaika watukufu. Kama utaleta toba na istighfari, si ulikuwa umekosea na kule kukaandikwa, Mungu anawaamrisha malaika wafute. Sawa, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin. Kwa nini? Wa kana Allahu ghafuran rahima. Umeelewa eh? Kwa hivyo anatuambia hivyo, anafuta katika suhufu zile za malaika alkiram, wa yuthbitu ma yashau minha duna taghyirin, bila ya kubadilisha chochote. Qala Allah, qala Ibn Abbas, yubaddilu Allahu ma yashau fayansakhuhu illa almauta, isipokuwa umauti haufuti ukasogezewa mbele. Umefahamu bwana? Hilo usije ukajipa matumaini labda nitasogezewa, ili hakuna kusogezewa mbele, kwa sababu walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Tunafahamiana hilo la kwanza haliongezwi. Walhayata, na uhai uongezewi uhai, washaqaa wasaada, na ule ukorofi wa azali ule haubadilishwi, na ule ubwana wa azali nao haubadilishwi. Fa innahu qad furigha minha, kesi hizo tayari pameshamalizwa. Tunakwenda wa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum, Allah anamwambia mtume wake kuhusiana na kuadhibiwa makafiri, hili wala usiwe na shaka nalo, eh? Hawa wataadhibiwa, uwe uko hai au umekufa, hawa wataadhibiwa kwa sababu wamekwenda kinyume na amri zetu. Ndio anamwambia imma wa imma nuriyannaka, huenda tukakuonyesha wewe Muhammad baadha alladhi naiduhum, baadhi ya adhabu ambazo tumekuwa tukiwaahidi, eh? Au natawafayannaka, au tukaanza kukufisha wewe kabla ya hizo adhabu tunazotaka kuwachukulia hawa. Fa innama alaika albalaghu, wewe usiwe na presha Muhammad, wajibu wako ni kufikisha na umefikisha. Wa alaina alhisabu, siye ndo watoaji wa matokeo. Na uzuri matokeo anayotoa Mungu hayabadilishwi bwana, eh? Duniani hapa matokeo yanaweza yakawa mengine yakatangazwa vingine. Duniani hapa mpunga tu, au sio bwana? Mpunga tu. Unaweza ukasikia darasa zima watoto wote 40 wamepata division 1. Tena haifiki ya 16 huko 10 na ngapi, haifiki. Wewe unaweza kujiuliza skuli hii mwalimu wake alikuwa Jibril au nani? Ufeki tu, haiwezekani, ni uongo mtupu, ni ujanja tu. Haiwezekani watoto wote wawe na akili moja ya kupata division 1, haipatikani hiyo, hakuna. Sijui tumefahamiana? Hakuna, mimi narudia, hakuna na haitokei kwamba watoto 40, watoto 50 wote wawe na division 1 katika darasa moja, hakuna aliyekuwa kafeli. Tufanye matobo bwana we, upumbavu gani huo? Umefahamu eh? Lakini yanaweza yakatengenezwa mambo, kwa sababu hii ni dunia tu, na kwa kuwa tulishaamua Qur'ani kuifungia katika draw, ushafahamu eh? Hakuna haki tena hapo, wala usishughulike ndugu yangu, huo ndio ukweli bwana, ushafahamu? Tayib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum, twaweza tukakuonyesha Muhammad baadhi ya adhabu tunazowaahidi makafiri kabla ujafa, eh? Au natawafayannaka, au tukaamua kukufisha kabla ya adhabu tunazotaka kuwaadhibu hawa. Fa innama, hakika si vingine, alaika albalaghu, wajibu wako wewe ni kufikisha ujumbe, na hilo umelifanya, hilo umelifanya, ushafikisha ujumbe. Wa alaina alhisabu, eh? Fadhakir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitiri, sio kazi yako kuwashikia viboko watu lazima waingie katika Uislamu. Hapana, wewe ni kuambia wajibu ile ubora wa dini ya Uislamu na ubaya wa ukafiri, eh? Hiyo ndiyo kazi yako. Lasta alaihim bimusaitir. Mungu mwenyewe alafu anasema illa man tawalla wa kafar fayuadhibuhu Allahu aladhaba alakbar, eh? Ndio hapo wa alaina alhisab. Tunakwenda pamoja. Awalam yarau, makafiri wa Makka wanaojifanya majeuri na wababe, wanamnyanyasa Nabii Muhammadi na wafuasi wake. Awalam yarau, hivi hawaoni, anna naati al-ardha, sisi tunaiendea sehemu mbalimbali za ardhi, nankusuha, tunaipunguza, min atrafiha, katika nchancha zake hiyo ardhi. Hapa alikuwa anakusudia kuipunguza kivipi? Yani Maka hawataki kumtambua Nabii Muhammad. Kwa mfano Taifu wamemkubali, kwa mfano Misri wamemkubali, kwa mfano Madina wamemkubali. Lile eneo lao makafiri la ukafiri wao linapungua, shafahamu eh? Kwa hivyo hawajifunzi hapa, ikiwa Misri iko katika Uislamu, ikiwa Syria iko katika Uislamu, Ikiwa Lebnani iko katika Uislamu, ikiwa Saudani iko katika Uislamu, wao hawaoni kwamba siku moja watashindwa? Kwa sababu Mungu anachukua maeneo mbalimbali. Tayari hapo tumefahamiana, eh? Hiyo ndio maana ya nankusuha min atrafiha, eh? Wallahu yahkum, na siku zote Mwenyezi Mungu ndiyo atakayekuwa hakim, la muaqiba lihukumihi, hakuna anayeweza kurifaa hukumu ya Mungu. Atokee mtu aseme haiwezekani, mie nakata rufaa. La muaqiba lihukumihi, eh? Ahla thanai walmajdi ahaqu ma qala alabdu wa kulluna laka abdun la mania lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala radda lima qadaita. Maamuzi ya Mungu yakishakupita hakuna anayeweza kupinga, eh? Umefahamu? Kulikuwa watu tunawapenda sana, na wao wenyewe wakasema mimi nitafika mpaka mwaka fulani nipate kuona maendeleo na ufanisi wa mtawala fulani katika nchi fulani. Mungu akamwambia kumbe huna adabu, eh? Basi subiri. Hakupata hata mwaka mmoja. Unaelewa? Mungu hataki kibri cha mtu, usilete jeuri, anaweza akakuondosha ukenda ukafia kaburini huko, ifiriti mkubwa. Awalam yarau anna naati al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la muaqiba lihukumihi wa huwa sari'ul hisab. Mungu atawahisabu watu kwa muda mchache sana, eh? Ai laisa alaika illa tablighu risala wa alaina hisabuhum wa jazauhum, malipo yao yako kwetu. Lakini vile vile Mungu anasema wa huwa sari'ul hisab, ay sari'u al-intiqam mimman asahu, Mungu muharaka wa kumnakamisha kwa yule mtu ambaye amemwasi. Uwezo huo Mungu anao, eh? Ukimwona mtu anaaswi, anapanda vyeo, anaaswi, ndo anachaguliwa tu, anaaswi, alikuwa anapanda la milioni 200, sasa kapewa la milioni 400. Hiyo istidraji bwana, eh? Mungu anampururia, sio anampenda. Na mimi nakwambieni ndugu zangu Waislamu wenzangu, wallahi Mungu akikuchagua katika cheo fulani, yani wewe ukasikia umechaguliwa sasa hivi utakuwa mkuu wa kufuga kuku, nenda nyumbani kwako ukalie. Ushafahamu, eh? Nenda nyumbani kwako ukalie. Kwa nini ulie? Huwezi kujua, pengine hukichi cheo cha kufuga kuku kuwa wewe ndo mkubwa wao, pengine Mungu umemwasi. Kwa hivyo anakupa sasa akuone unavyozidi kupotea na kuyoyoma huko. Ndivyo alivyosema Mungu, sawa, eh? Anasema idha aradna an nuhlika alqura amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqa alaiha alqawlu fadammarnaha. Ndivyo hivyo. Kwa hivyo mwanao ukisikia kachaguliwa katika vyeo vyetu vya dunia, akikujia baba, alhamdulillahi, na mimi maisha sasa mtakula mapema mzee, mwambie mwanangu, usishangilie ukafurahi hivyo, hatujui pengine wewe unamuasi sana Mungu wewe, ndio maana Mungu ameamua kukufanyia istidraji, eh? Unafahamu? Sio ushangilie tu kwamba kapata cheo. Yuko bwana mmoja alikuwa cheo chake kidogo, alipojaliwa kupata mshahara wa milioni 15 kwa mwezi, siku hizi analala katika chupa cha Kibo Gold, analala mule ndani ya chupa. Umeelewa? Na kwa kuwa ana uwezo, baba mama hawana uwezo wa kumwambia lolote, kwa sababu watu wamemili katika kile alichonacho, eh? Mtoto amekuwa ndio mwenye mamlaka kwa sababu ana pesa nyingi. Wazee tena hawawezi kumzungumza kitu. Usiwe mtumwa wa mali, baki katika nafasi yako, wewe ni baba na mtoto abakie kuwa mtoto. Hata kama mtoto kashakuwa na mvi, lakini bado atambue huyu ni baba.
Wala usimkumbatie kiasi cha kwamba mtoto aone tena wewe na yeye mnaweza mkatongoza pamoja. Mtanisamehe kwa hilo, umefahamu? Inafika mahala baba na mwanawe huwa wanatongoza pamoja, umefahamu? We nenda kwa yule, mie mzigo ule pale. Ebo tayib, wa huwa sari'ul hisabi waqad makara alladhina min qablihim. Vitimbi Muhammad kufanyiwa na makafiri ni jambo la kawaida. Hata makafiri waliopita waliwafanyia vitimbi mitume wao. Walaqad makara alladhina min qablihim falillahi almakru jamia. Lakini mipango yote Mungu anaweza kuidhibiti, Hata watu wakifanya vitimbi vya aina gani, Mungu anaweza kuvidhibiti, Imekuja katika Al-Anfal, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Mipango ya Mungu ni bora zaidi. Mtu akifanya vitimbi anaweza kuja kukukwangia mtu asikuone wala wewe hujafanya dua yoyote, umefahamu? Na usiku akakuuliza asubuhi, kesho, jana ulilala hapa wewe, kwa nini? Nakuuliza tu, unaniuliza kwa nini? Naona jana ulilala hapa kwani? Ushafahamu? Kumbe alikuja kuzunguka kibanda chako hajakiona. Wallahu khairul makirin. Simama na Allah, hakuna atakayekusumbua katika dunia. Tafahamu? Simama na Allah kikweli kweli, hakuna atakayekusumbua katika dunia. Ukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna yoyote anayeweza kukuchezea. Katika surati Namli anasema wamakaru wa makara Allah wa makaru makran wa makarna makra, walifanya vitimbi tukawalipa vitimbi, wahum la yashurun, na wao wenyewe hawajui maskini kwamba hivi vitimbi vyetu hatuwezi kufanikiwa. Ya'lamu ma taksibu kullu nafsin, Mungu anajua kila mmoja wetu anachokifanya, Mungu anakijua. Anajua kila mmoja wetu atapakufia, Mungu anapajua. Anajua kila mmoja wetu atakufa na amali gani. Ya'lamu ma taksibu kullu nafsin wasayalamu lkufaru, lakini watakuja kujua makafiri baada ya muda. Liman uquba dari, nani ambaye amepata mwisho mzuri na nani ambaye amepata mwisho mbaya, watakuja kujua siku hiyo. Tumefahamiana? Makafiri watakuja kujua liman uquba dari. Wayaqulu alladhina kafaru, makafiri kwa kibri na jeuri wanasema lasta mursala, wewe Muhammadi si mtume bwana, wewe hutambuliki bwana. Qul, anaambiwa Bwana Muhammadi sema kwa utulivu kabisa, kafa billahi shahida, mimi sihitaji ushahidi wenu nyinyi kwamba mie ni mtume wa Allah, maadamu Mungu ameshasema mimi ni mtume wake, anatosha Allah, hata kama dunia nzima itakataa. Kafa billahi shahida. Kwa maana hiyo, Waislamu, haki haihitaji watu wengi, haki inahitaji mtu kushikamana na haki. Unaweza ukawa peke yako na ukawa umo katika haki. Tumefahamiana? Ehe. Kafa billahi shahida baini wa bainakum, kati yangu na nyinyi Allah anatosha. Wa man indahu ilmu lkitabi, na wale Mayahudi walioslimu na wale Manaswara walioslimu wanajua mimi Muhammadi nimeletwa katika ulimwengu kwa nafasi gani, wao wanajua, lakini shahidi wa kwanza ni Allah tabaraka wa taala. Darsa letu litasimama hapo. Tunamuomba Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala Atujaalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya rabbana hidna bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arham mashayikhana, Allahumma arham mashayikhana, Allahumma arham mashayikhana, warham abaana wa ummahatina, warham ajdadana wa jaddatina, warham jamia almuslimina walmuslimat walmu'minina walmu'minat birahmatika ya Allah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.